Na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amewapongeza wafanyikazi katika vituo vya huduma vya GPO na Eastleigh kwa weledi wao, ustahimilivu na ubunifu katika utoaji huduma muhimu licha ya rasilimali chache.
Waziri alitaja bidii yao kuwa mfano wa kuigwa wa ufanisi.
Waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku leo alifanya ziara ya ghafla katika vituo vya huduma vilivyoko Eastleigh na GPO jijini Nairobi.
Those who are working these two Huduma centers, they are very happy with the way they have been handled. And that is the spirit which we want to ask not only those who are working at Huduma services, but the entire public service.
Na ni hapa waziri alitaka tume ya kuajiri watumishi wa umma kuzingatia uaminifu na bidii katika mchakato wa upandishaji vyeo, huku akionya dhidi ya upendeleo, ukabila na mambo mengine ambayo huenda yakaathiri ufanisi katika utoaji huduma kwa umma.
Kama kuna kazi ambayo iko pale, wananchi wa Kenya wame apply, let's ensure it is merit. For those who qualify, meritocracy must be the thing. Meritocracy.
Aidha, waziri huyo alielezea dhamira yake ya kurahisisha upatikanaji wa huduma kupitia mpango wa huduma Smart serikalini.
All those who are working with the government, please, let's work hard. Tuhudumie wananchi kwa bidii, tujitume, tuweze kufanyia wananchi wa Kenya kazi vizuri, so that we can build our nation.
Ruku alisema kuwa ataendelea kufanya ziara katika afisi za serikali kama mojawapo wa mbinu za kukuza uwajibikaji na kuboresha utoaji huduma kwa wananchi.
Kwa hivyo serikali
Christine Matunda, Darubini Wikendi.
na hapa ni maneno gani?